Wanadhani ya sibongolala.
It's DJ
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Mwambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Eh, Yomera, nduru ni za nini?
Wachana na Rigathi Gachagua.
Na Gachagua mwenyewe akiulizwa anasema aje?
Wacha Rigathi Gachagua aongee mambo yake.
And that is the truth.
Riggy G, kwani nani hataki uongee?
William Ruto.
You mean Ruto mmoja huyu Zakayo?
Eh.
Na amekufanyia nini?
Amenihangaisha.
Eh.
Umenitendea kama mnyama.
Kabisa.
William, na wewe unafaa kustyle up. Mbona unataka Riggy G kwa church na goons?
Nyinyi mtulize boli, mambo bado, mambo bado, mambo bado.
Mambo bado aje?
Musisikie maneno ya fake news.
What?
Hadithi za social media. Wachana na hizo.
Allah. Allah.
Hii si hadithi za social media, Omera. Riggy G mwambie.
Na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia. Na tumekuja kufanya kazi ya Bwana.
Ah, Mungu asifiwe.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Let us talk about the Wamunyoro bombshell because if you did not watch it, don't worry, I got you. Tumeambiwa must go is the principal procurement officer of this commercial nation because Kenya wanafanya ni commercial interest over national interest, ni kubroka madeal pale State House. Amebroka deal ya edible oil, amebroka deal ya climate change, na unakumbuka ya mwisho haikuivana na wanda hujaisikia maneno ya miti tena. Amebroka deal ya ile fertilizers tulipatiwa free na Russians, wakapackage wakauzia back farmers, na mkumbuke farmers hamuna fertilizer na long rains are coming, na anytime tunafanya anything ama tunalipa kitu na through eCitizen, mujuange 70% of the proceeds zinaendea very specific people in State House. No wonder hata school fees tuliambiwa tulipe hapo, but the court reversed it. Ametushow must go is the leader of RSF na si ule Hemedi. Na akatushow ile maneno ya 10 billion ni uongo, ako na recording akiofariwa 2 billion.
Hey guys, guys. Gachagua ameongea lakini mimi nimeshika tu hii kitu yenye imenibamba. Amesema ya kwamba history ati Ruto alikuwa anasema ati oh, Gachagua alikuwa anasumbua na watu wadogo wadogo akina Itumbi, akina Farouk ni PA. Sasa Gachagua amereply na akafunua kwa nini hawa PA walikuwa wanamsumbua. Sasa akasema president alikuwa amewaallow wa take over ati mpaka next time ndo alikuwa anampangia program zake za siku, visitors wenye watakuja kwa ofisi, akaamua aambie Prezo, aambie Kasongo. Kasongo naye akamwambia Bwana Munyoro, unajua hawa watu tumetoka nao mbali, wacha umeume pesa hii Kenya, wacha umeume hapa na pale, juu tumetoka nao mbali. No wonder Farouk, Sudi, hawa watu wametusumbua kutusumbua, juu kazi yao ni kukula tu, kukula. Surprising. Okay.
Unajua saa leo Gachagua amekuwa anasema ati yeye acha hata kupigana na watu wadogo vile Amri Jeshi alikuwa anasema last week ati sasa akina Farouk na blogger kama Dennis Itumbi. Yeye alikuwa anasema that hapiganangi na mtu yoyote, na in any case kama anapigana na mtu yoyote, akipigana na Farouk na apigane na Itumbi, hao si watu wadogo, because kulingana na Gachagua mazee anasema that Farouk Kibet is a co-president. Unacheki kama vile kuna driver alafu co-driver. Like anasema Amri Jeshi uanga na run easy ministries through nani, through Farouk. Ati hata saa penye story iko ni ati ma CS mazee wakikaa kuona mahali penye huyu Bazenga ako Farouk wana tense ile mbaya kabisa. Na then yeye anasema hata saa because hata ngori yake haiko hapo kwa ma CS, ile ngori yake na Farouk ni ati ilifika mahali ati saa mpaka Farouk anataka ku micromanage vile Gachagua atakwanga anapiga activities zake na mwaso wapi kwa ofisi yake, na mpaka Gachagua akakuwa zile za kama Amri Jeshi anapenda kugovern mtu hivyo yeye ana noma, lakini sasa that is kumsetia ma appointments. Sasa ujue huyu Farouk ni PA wa Amri Jeshi, unanipata? Lakini sasa ilifika mahali akakuwa anasetia Gachagua appointment na Gachagua kwa zile za hii haina noma. Penye sana ya Gachagua ilikujia ni penye ati kumbe saa mpaka Farouk ilifika mahali akakuanga analipisha hizo ma appointments, like yani huwezi enda kuona Gachagua sare. Sasa si Gachagua yeye hakuanga anajuanga, lakini akasikia watu wakianza kulia, rada mazee, kwani huku kunaendaje? Si akapigia Amri Jeshi, huyu sasa ni Gachagua akamwambia, kuna mambo Farouk anafanya hapa. Amri Jeshi akamwambia, we usikii saa chano hiyo mzee bana, tafute za cabbage, amekuwa beshte yangu wa miaka mingi, lakini sasa hebu achana hiyo story ya Farouk mazee. Mahali sasa penye story yangu iko kabisa kwa hii story yote ni mahali.
Penye Itumbi, ati Itumbi bana, ati kazi ya Itumbi mazee inakwanga kuandika ma statements. Unacheki kama ile nya for example imeachiliwa leo na ma DCI wakisema ati wako shughuli ya kupiga ma investigation wajue wale watu wenye waliattack Gachagua jana. Anasema hizo ma statements zote zenye mnaonanga gava ikirelease, amini usiamini, ati kumbe mwenye anakwanga amezichonga inakwanga ni Itumbi. Ati kazi yake ni kuzichonga, kucopy paste, kupostiwa huko hivyo, kuchonga, kucopy paste, kunini huko hivyo. Na then sasa ati sasa ile kazi bigi enye huyu chief propagandist, juu hivyo ndiye anaitwa na Gachagua, anafanyanga huko hivyo pande ya State House, inakuanga ni kuambia amri jeshi, "We mzee, masaa mbaya, masaa mbaya." Unacheki kama vile unaweza enda kuona murio wako, alafu mazee kidogo unasikia amekukatia, lakini huwezi jitoa. Ati saa kumbe kulingana na Gachagua, ati ukienda kuona amri jeshi huko hivyo State House, alafu ifike masaa asikie kitu mnaongelelea na yeye inamkatia, ati anaandikia Itumbi imesoa kwa zile za "We si ufanye vile unafanyanga." Then saa Itumbi anakuja zile za "We mzee, masaa mbaya, masaa mbaya, unafaa kuingia meeting." Sasa mahali penye Gachagua alikasirikia mpaka siku moja aliambianga huyu Itumbi, "We mzee, nisiwahi kuona hapa hivi tena katikati ya meeting yetu." Like Gachagua alikuanga amesha noticingi ni ka trend tu, unanipata? Like ni ka pattern, anakuja anakuja. On that particular day enye saa Gachagua alijam na yeye, walikuwa wanaongeleleanga stories za housing. Sasa yeye anaambia amri jeshi, Husan Gachagua anaambia amri jeshi, "Mr President, please, hii kitu watu hawataki hii kitu, sikiliza ground mazee, ichoree bana, usiiweke." Lakini saa amri jeshi yako zile za hivyo uanga ni mbaya. Wewe unadhani Gachagua anapigana na ase ama ni namna gani? Wa usikii saa mazee, Gachagua amekuwa anasema ati "I am not a poor man" and everyone anajua mazee. Sasa unajua last week ile time yenye amri jeshi alikuwa anakaa pande za Mount Kenya, alikuwa zile za "Gachagua alinitishanga 10 billion," unanipata? Ndio aishiishie. Lakini saa mazee, amini usiamini, Gachagua mwenyewe anasema that kitu ya kwanza amri jeshi inafaa akae chini mazee ajue that Gachagua aliitisha pesa ngapi, kwa sababu anasema Itumbi kwanza anamuita chief propagandist. Itumbi aliandikanga kwanza Gachagua mazee amekaa mpaka na evidence kwa makaratasi. Anasema that Itumbi aliandikanga Gachagua aliitisha 6.5 billion. Mr Fix It, huyo saa ni Kimani Ichung'wah, ati yeye aliandika that Gachagua, okay, si aliandika, time yenye alikuwa ameingianga na huko hivyo pande za Europe, alisemanga that Gachagua aliitisha ngapi? 8 billion. Lakini sasa Amri Jeshi last week akasema that Gachagua aliitisha 10 billion. Lakini sasa mimi hata story yangu haiko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati Gachagua anasema that hata Amri Jeshi anajua Gachagua mwenyewe ako kwa levels gani ikikam kwa kimaganji. Juu hata usikii Gachagua mwenyewe kwanza amekuwa anaulizwa, "We mzee, sasa tukuulize, una regret mazee kwa zile maganji ulitumia?" Na yeye anasema, "Zi, mimi si regret because mimi nilikuwa kwa hiyo ticket, like nilikuwa kwa hiyo shughuli na sikuanga na invest hapo ati ndio niitishe because mimi ni an astute businessman." Like yani basically Gachagua kitu amekuwa anasema ni ati mimi naye nimekafunga ile mbaya. Lakini sasa kama kuna mahali penye story iko ni ati Amri Jeshi akiulizwa mbona alichukuanga Gachagua, yeye alisema ati alimchukua kwa sababu Gachagua ni mzee, like ukilinganisha na wale vijana wengine kama akina Kimani Ichung'wah, akina Dende na hata akina Kindiki mwenyewe mwenye saizi ndio DP. Like alichukuanga Gachagua because aonekane ako na mzee mmoja kwa jamii. Lakini saa Gachagua mazee, ile evidence amekaa nayo kwa makaratasi mazee iko pale inaonyesha zile za vile Amri Jeshi alisemanga kwa ile speech yake sasa after amemkubali, ako zile za alikuwa a good mobilizer, passionate leader, self-made person, mtu mwenye alikuwa anaongeanga vitu za watu, lakini ghafla bin vuta imenye waliingia ndio bana akajua ni kungori. Lakini sasa hata tukimalizana hapa hivi kwa maganji, unacheki last week time yenye Amri Jeshi alikuwa pande za Mount Kenya on Thursday alimeet wamama wa Mathira, unanipata? Lakini sasa Gachagua anasema ati kumbe hawa mama wenye Amri Jeshi alipatana nao, ati kumbe yeye hata ndiye aliorganize hiyo kikundi, amesomesha hata watoto wa hao wamama, unanipata? So vile walienda wakavisit Amri Jeshi huko hivyo Sagana, after tu ametoka hivi walipigia Gachagua akamwambia zile za hawajionanga mtu muongo hivi. Lakini sasa hata kwa hiyo story ya Sagana haiko hapo. Mahali penye story iko wakiwa Sagana ni ati Gachagua anasema ati Amri Jeshi mwenyewe aliwaambia now that Gachagua alikuwa anatakanga kukula 10 billion akiwa peke yake, na kwanza ati Gachagua anasema reason watu wa Mount Kenya walikuwa wanaambia hivyo ni ndio wamuone kama yeye ni mtu selfish, like yeye ni mtu mwenye anajipenda. So huko hivyo ati hao mama walikuwa wanaambiwa badala ya Gachagua akule hii 10 billion akiwa peke yake, kila mtu mwenye ako hapa ndamgawia ka kitu at least mkule mkiwa watu wengi. Hii uanga ni mbaya. Ati sasa kila mama hiyo siku alipiga ngwa thao nane, thao nane, thao nane, thao nane. Uanga ni mbaya. Mazee bana, nimecheki Gachagua akisema ati jana wale magunzo walikuwa wamekuja kumuattack wangemuumiza angegenya kama mata ya wa wa wa. Lakini sasa hata story yangu haiko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati Gachagua leo amekuwa ana address Wa Kenya pale hivyo KTN, na amekuwa anasema that Amri Jeshi ni mtu mmoja mwenye anajua kuuza narrative design nyingine yenye maziwe pia huwezi jua. That anasema single handedly Ruto alimanage kuuzia Mount Kenya narrative ya ati Uhunye ni mbaya, Uhunye ni msee wa kukata, Uhunye ni mlevi, Uhunye ni muongo, yani Uhunye kila kitu. Na bado akiwa tu peke yake bado huu ni Ruto akamanage kudanganya. Sasa hao ni Wasapere in this case ndio Gachagua alikuwa anaongelesha. Anasema that akamanage kuwadanganya that Rao ni mbaya, Rao ni mkora na Rao ni mganga. Lakini saizi vile tunabonga, after hata Uhunye ku exit scene, after sasa yeye ndiye akachukua kiti, huu sasa ni Ruto. Saizi wakomboka pamoja na yule mtu alikuwa anaitanga mtu mbaya, na saizi vile wako wanasukuma mavitu hawataki kusikiza watu. Now Gachagua amekuwa anasema that ile time yenye walichukua kiti, mahali penye alianza kuona kuna mangori ni time fulani yenye walikuwa wana appoint ma PS. Gachagua alikuwa na argue aje that now that wameingia watu wapya kwa serikali mpya, si wa retain tu ma PS kidogo wenye walikuwa kwa gava ya Uhunye, ndio au bana wakwange wanaonyesha manjia kidogo. Lakini saa Amri Jeshi anaambiaje Gachagua yeye hataki hiyo mambo, hataki hiyo story, na mpaka saa waka agree that watachagua watu wengine wapya, unanipata? Na mpaka hii day sasa enye Amri Jeshi anasoma hiyo list jioni, ati Gachagua walikuwa wameagree wakatengeneza list mpya, akaenda mtaani. Yeye akiwa ametulia mairia anashangaa, kwani hii list yenye Amri Jeshi anasoma rada ni gani? Lakini sasa hata story iko hapo kwa hiyo list. Mahali sasa penye iko ni ati kwa hiyo list sasa kuna ma PS watano wenye ni wa community ya Amri Jeshi. Sasa Gachagua anashangaa inakuwa aje Amri Jeshi anamuita yeye ndio mtu mwenye ni mtribal, wakati yenye yeye mwenyewe ndio sau ni Amri Jeshi ndio alikujanga akaanza on a tribal note yeye mwenyewe bali ile time alikuwa anaanza. Ikikaa kwa story ya relationship ya Amri Jeshi pamoja na watu wa Mount Kenya, Gachagua anasema that ikikam kwa hiyo uhusiano mazee, saa hizi imebaki tu ya kipesa, ya kifedha, considering that ours wa Mount Kenya walimchagua bila MOU, walimchagua bila any agreement. Gachagua anasema that sasa imebaki tu ya pesa, na anaambia Amri Jeshi that meetings zake zinaweza kuwa as big as mfuko yake iko. Akiamua mkutano ya watu hata wowote anataka yeye, bora tu anafinyia watu maganji mazee bana, zitakuja ziingie ingie bana. Usikisa leo Gachagua mazee amekuwa on steroids ile mbaya. Juu nasikia mpaka sasa ikikam kwa hiyo tour, Gachagua alikuwa anasema that watu kama akina Kimani Ichung'wah, watu kama akina Faith Gitau wenye walikuwa wanabuiwa ni because hao sasa wanaonyeshwa practically whatever itakuwa ina happen ile mwaka ingine. Hiyo mwaka ingine ni gani? Hiyo sasa ni 2027. Wanga ni mbaya mazee, si ndio?
Na sijui if you've heard how Ruto was able to manage such a big crowds in Mount Kenya. Pesa imemwagwa. Alikuwa anaenda minister mzima anapigia watu wa hiyo that area, anawaambia, wewe andika watu 10 na ulete namba zao, waambie wanatumia shilingi 1,000 waende mkutano. Those are the allegations I'm hearing on the ground. And he just got what he wanted: optics, cameras, pictures, photos, just to lie to you that the mountain is with him. I wish you were on the ground. I went to the ground. I listened to the people. And Ruto has lost it.
Justin Muturi yule ambaye alikuwa CS sijui ni wa public service. Ha? Kuna kitu aliongea na aliamua kumwaga kila kitu. Ha? Huyu jamaa aliamua kumwaga kila kitu. Na nikiangalia hiyo statement yake, naona somehow inakaa kuwa ukweli tupu. Na huyu jamaa alisema ya kwamba yule Ruto ambaye mnaona kwa public kama kwa TV akiongea ni tofauti na yule mtu ambaye yuko pale kwa ofisi. Ni tofauti na yule mtu ako behind the cameras. Kwa kitu yote, kwa project yoyote, anaulizanga zangu ziko wapi? Na ni ukweli. Hivyo ndio Justin Muturi alisema. So kama huyu ni Justin Muturi ambaye alikuwa pale kwa cabinet anatuambia hivi, hatuwezi ona kama kuna uongo hapo. Yule ambaye alikuwa rafiki wa Ruto sana anatuambia hivi, hatuwezi ona uongo. Hiyo ni ukweli tupu. Na Wakenya tunafaa kuangalia kitu 2027. Tunafaa kuangalia bila kuangalia kabila zetu, bila kuangalia mirengo yetu ya kisiasa. Ruto anafaa kuwa wa kwanza kuelekea nyumbani. Yes.
He told me, wewe Rigathi, wewe ni kumbavu sana. Kama you want to be the appointing authority, my friend, you run for president, you can appoint the PSs you want. This is my government. Now ukwende. And he switched off the phone. That is, and when I hear him talking, Yeah, 2022.
That was in 2022.
That was the second month in government.
So when I hear him talking about tribalism, that Rigathi Gachagua is tribal, when you look at the way he reappointed PSs from his community and chased away all the other PSs from all the other communities except his own community, when you look at the appointment of CEOs in parastatals, there are more than 60 from his community. And he talks about tribalism. You know, I've heard him saying hatutaki ukabila. You know, hii Kenya ni yetu sisi wote. Sisi bwana hatutaki ukabila. Mnikubalie niunganishe Wakenya wote. Hii Kenya ni yote sisi wote. Then more than 60 CEOs of parastatals are from his community.
Okay.
That is where I just realized things are not what I thought they would be. And when I tried to talk to him, he was very abusive. And I kept quiet because I didn't want to have a fight with him. I just played along and we just continued. And then along the way, he started purging people from my community.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
The Gen Zs, it does not end up there. Let it flow downwards up to the county, even the ward level, so that we get what we want for our country.
Mimi kama ningeambiwa nitakuwa around mpaka 2040, sijui ningekaa namna gani. Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii. Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani. Heri hiyo yako unaweza kusukuma popote mpaka 2040. Hii yetu hii ni ngumu. Hata hawa waheshimiwa wanajua. Hii yetu iko tabu.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu wako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Eagle One, hey. They not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want and Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Say there's some P rap there for bitching. You Malibu mo. Ain't no knob boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got famous on the big Compton. Right, right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my way from my he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him either. Nigga like some shit to sit you, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving fly. The name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sip it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I whip past them. How many stock do I really have to stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Even ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Ghetto ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Ndugu yangu.
Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate Thank you, sir.
All the best.
Ah. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us,
I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma-Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, It is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.